Jambo la kibri. Kibri ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo vazi lake Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa hiyo kuichukua mwanadamu, hususan Muislamu, anatafuta vita na ndugu zangu katika imani. Sifa ya kibri imewaporomosha wengi ambao walipata daraja kubwa, lakini kwa sababu ya kibri wakaporomoka, wakawa asfala safilin. Idhan fataali wal kibriya lilwahidi alqahhar, kujikweza na ukubwa, vitu hivyo vyote ni vya Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye kutenza nguvu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-Jathia, amesema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika surati al-Jathia aya nambari 37, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walahul kibriyau fis samawati wal ardi, ni wake yeye tu ukubwa wa mbinguni na ardhini. Kwa hiyo utaona kabisa mtu ambaye anajivisha swala la ukubwa na kujikweza, huyo anatafuta vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil hadithi al-qudusi allati yarwiha nabiyuna alayhi afdalu salatu wassalam an rabbi tabaraka wa ta'ala, na katika hadithi al-Qudsi ambayo ameipokea mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola wake mtukufu, yaqul, mtume alisema al-kibriyau ridai, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala akayapitisha maneno hayo kwenye kinywa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ukubwa ndiyo vazi langu la juu, wal azamatu izari, na utukufu ndio vazi langu la chini. Faman nazani fi wahidin minhuma, yeyote atakayenyang'anyana na mimi vazi moja katika mavazi mawili hayo, kaswamtuhu, nitamwangamiza. Wa fi riwaya halaktuhu wala ubali, nitamwangamiza na wala sijali. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, alqaituhu fi jahannam wala ubali, nitamtupa katika moto wa jahannam na wala sijali. Yani yule mtu atakaye nyang'anyana na Allah vazi la ukubwa na utukufu, mtu huyu akataka kuvaa yeye moja katika mavazi hayo, basi Allah amesema kwamba atamwangamiza mtu huyo. Ndugu zangu katika imani, kibri ni sifa ambayo pia itamzuia mtu kuingia peponi. Mwenyezi Mungu atunusuru na hilo. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amridhie, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, mtume alisema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharra min kibrin, hataingia peponi yule ambaye utakuwa ndani ya moyo wake mfano wa chembe. Dharra ni chembe, kitu kidogo kabisa, min kibri, cha kibri. Dharra ni kitu kidogo. Wanaochuoni wanasema dharra haigawanyiki hata nusu kwa nusu. Sasa chembe kama hiyo mtu akawa nayo ndani ya moyo wake, Mtume anasema haingii peponi. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasana, hakika mtu anapenda iwe nguo yake nzuri na viatu vyake vizuri. Qal, Mtume akajibu, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vitu vizuri, akionyesha kwamba mtu akivaa mavazi yake mazuri na viatu vyake vizuri, kwamba hicho sio kiburi. Mtume akafafanua akasema, alkibru Batrul haqqi wa ghamtun nas, kibri ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Hiyo ndio kibri. Sasa hilo jambo limo katika jamii yetu, kibri. Mtu anakuwa kibri kwa mzazi wake, anakuwa kibri kwa mlezi wake, anakuwa kibri kwa kaka yake, anakuwa kibri kwa bosi wake, anakuwa kibri, anakuwa kibri, anakuwa kibri. Kila sekta mtu utamuona ana kibri, wakati jambo hilo halifai. Kama mtukufu wa daraja anasema, la yadkhulu ljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri. Mtume anakataa mtu asiingie peponi, na mtume ambaye ameletwa ili tuokoke na moto tuingie peponi. Ni kuonesha kwamba jambo hili la kibri ni baya mno. Kibri mtu kwa mke wake, kibri mke kwa mume wake, wa halumma jara. Miongoni mwa bakteria wakubwa wa uvunjikaji wa ndoa ni kibri. Kibri katika vile vivunjishi vya ndoa kwa sasa hivi ni kibri. Mwanamke anakuwa na kibri na mume wake, anaingia katika majambo ya kausha damu na hivi na hivi, hana habari mume wake, yanatokea mambo, vitu vinafilisiwa, kaingia mikopo huko, kaingia michezo, kwa sababu ya nini? Kibri. Wa bila aksi, mwanamume naye anakwenda katika vikundi na yeye huko anafanya hivi na hivi, kibri, hataki kumshauri mwenzake. Wa'lam ya akhi muslim, jua ewe ndugu yangu Muislamu, anna almutakabbira alayhi, hakika yule mwenye kufanya kibri, imma Allahu tabaraka wa taala atamfanyia kibri Allah, wa imma rusuluhu alkiram, imma atawafanyia kibri mitume wake Mwenyezi Mungu alayhim afdalu salatu wassalam, wa imma atafanya kibri saira khalqihi, baki ya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna namna tatu mtu anaweza kufanya kibri: akamfanyia kibri Allah, akawafanyia kibri mitume wa Allah, na akawafanyia kibri waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walahu al-kibriya'u fis samawati wal ard. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala abdika rasulik Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Enyi waja wa Allah, ninarejea tena kukuhusieni, lakini pia kuihusia nafsi yangu katika swala zima muhimu la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tafsiri fupi ya kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Hutuba yetu ya leo tunazungumzia kibri, sifa mbaya, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru, kwa sababu kibri kinaweza kuja kwa sababu ya ilmu, kibri kinaweza kuja kwa sababu ya kipato, kibri kinaweza kuja kwa sababu ya kupata watoto, kibri kinaweza kuja kwa sababu una mke mzuri, mume ana mke mzuri na mke ana mume mzuri na kuendelea. Ni sifa ya kujichunga nayo sana, kwa sababu itatunyang'anya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu ajichunge sana kibri, sifa mbaya. Tumesema katika hutuba ya kwanza, ima mtu atafanya kibri Kumfanyia Allah, au atafanya kibri kuwafanyia mitume wa Allah, au atafanya kibri kuwafanyia waja wa Allah. Na kibri haina maana kwamba sio Muislamu anafaa kufanyiwa kibri, haifai. Sifa ya kibri cha kumkataa Allah subhanahu wa ta'ala tumenukuliwa ndani ya Qur'an, na ni aina mbaya katika aina za kibri. Katakaburi Namrud, kama kibri cha Namrud, fa innahu kana yuhaddithu nafsahu annahu yuqatilu rabbu as-samai wal ardh, alikuwa anaizungumzisha yeye nafsi yake kwamba anaweza kupigana na Mola wa mbingu na ardhi. Wa yuhyi wa yumitu, na anaweza kuhuisha na anaweza kufisha. Namrud. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu akitusimulia namna ya jabari hili, namna ya muovu huyu alivyokuwa anafanya. Alam tara ila alladhi haja Ibrahim fi rabbi, je, unamjua? Tara ya hapa ya alamu, je, wamjua yule ambaye alikuwa anafanya naye mahojiano Ibrahim kuhusu Mola wake? An atahu Allahu al-mulk, pale Mwenyezi Mungu alipomletea ufalme. Ndio maana tukasema mtu anaweza kuwa na ilmu, anaweza kuwa na cheo, akaleta kibri, hajui cheo hicho kapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wale watu ambao wako chini yake wakamchagua hivi na hivi, basi akifika katika mamlaka kibri. Sasa Allah anatunukulia anasema, alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu almulk. Alisemaje? Idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, pale aliposema Ibrahim, Mola wangu mimi mlezi anahuisha na anafisha. Qala, yule jeuri akasema hivi, ana uhyi wa umit, na mimi ninahuisha na ninafisha. Katika simulizi la habari hii aliwatoa wafungwa wawili katika mahabusu huko, mmoja akamua, mmoja akamwacha hai. Akamwambia Ibrahim, si unaona huyo Mola wako anasema anahuisha na anafisha, na mimi nifanye kazi hiyo. Kibri. Qala Ibrahim, kasema Nabiullah Ibrahim, fa inna Allah yati bishams min almashriq fa'ti biha min almaghrib, hakika Mwenyezi Mungu ulichomozesha jua kutoka mashariki, basi lilete wewe si bingwa, lilete hilo kutoka upande wa magharibi. Fabuhita alladhi kafara, akafadheheka yule ambaye aliyekufuru, naye ni Namrud. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu hawaongozi madhalim. Ukiwa na kibri wewe dhalimu, kwa sababu adh-dhulmu wad'u shay'i fi ghairi mahalli, maana ya dhulma ni kuweka jambo mahala pasipokuwa pake. Sasa wewe unajitwisha kibri, unaweka jambo ambalo si lako. Kibri, ukubwa ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni Bakara 258. Nenda kafanya research, na kuna tafsiri mbalimbali ili upate uhondo wa aya hii na mjadala huu. Lakini si hivyo tu, watakaburu Firaun, na kibri cha Firaun, fa innahu iddaa rububiyya, yeye alidai uungu kabisa, yani kamvuka yule Namrud, yeye kadai uungu. Alisemaje? Ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu mlezi wa juu zaidi. Leo yuko wapi? Yuko Masri hapo, jumba la makumbusho. Kwa kibri chake haozi na wala hakauki. Hawa na wengine walitakabar kumfanyia kibri Allah subhanahu wa ta'ala. Habari ni ndefu na muda hautoshi.
Na ndiyo sababu ya kugharikishwa yeye Firaun na jeshi lake. Lakini wale Allah Subhanahu wa Ta'ala sema hawa haya, lakini huyu nitambakisha na wewe bahari mteme huyu shenzi mkubwa, na watakaokuja wajue kwamba huyu alikuwa jeuri na kibri. Watukufu wa Islamu, kibri cha kuwafanyia mitume nacho ni kibri kibaya pia, na wako humu katika jamii zetu. Katika naswaha, unampa naswaha aya ya Allah, hadithi ya Mtume, anakuambia shekhe, soma aya yako, leta hadithi zako, mimi hunitoi katika langu. Ni kibri. Utoki katika lako vipi? Utoki katika lako vipi? Na Allah akasema, Mtume akasema. Ni kibri, na ni kibri kibaya mno, kwa sababu wale mitume amewatuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kibri cha aina ya tatu ni kuwafanyia waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kama pale tuliposema, mtu anakuwa jeuri kwa mzazi wake, jeuri kwa bosi wake, jeuri kwa mume wake, jeuri kwa mke wake, jeuri, jeuri, jeuri. Maisha haya yanakwenda kwa namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoyaweka. Wewe huwezi kuwa mjanja peke yako katika maisha haya. Lazima kuna watu wamekutekateka, umefika hapo ulipo. Kiburi cha nini? Ulikuwa hujui chochote, lakini umeengwaengwa na wazazi hivi na hivi, wazazi wamekulea vizuri, umeletwa na marafiki wamefanya hivi, wamekuonyesha hapa, pita pale, fanya hivi, lete vyeti hivi, fanya kazi hapa. Jeuri. Unafanya kiburi nani? Mwanamume kahangaika, kafanya hivi, kawaona wengi, kaja kukuchagua wewe mwanamke, unamfanya kiburi mumeo. Unakwenda kwenye mikausha damu huko. Na sasa hivi kuna lugha nyingine haifai hata kuisema katika mimbar. Kuna jina jengine sasa hivi katika hiyo mikopo haifai kusema katika mimbari wala katika mikusanyiko ya watu, kwa sababu ni lugha chafu. Lakini kwa sababu ya kibri, mwanamke anamuingiza mume wake katika janga baya, na mume anamuingiza mke wake katika janga baya. Ayuha almuslimun, khitaman, mwisho, falzim nafsaka. Mwisho wa hotuba yangu nasema hivi, iambatanishe, ilazimishe nafsi yako bitawadhu, kwa kunyenyekea. Sijikweze, sijikweze. Tawadhu hii lillah wa lirusulihi wa liibadillah. Jinyenyekeze kwa Allah na kwa mtume wake Allah na kwa waja wa Allah. Huwezi kwenda peke yako. Kiburi cha nini? Waqfil janaha dhulli warahma, weka bawa zako chini, kwa maana jinyenyekeze, jidhalilishe. Huna mbawa wewe, lakini jiweke chini. Yule mtu aliyekuweka pale mahala akifika muone huyu ni mtu wa kheri, sio simbabaishe bwana, hivi na hivi na hivi, hamna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kumalizia hotuba yetu, anasema hivi: man tawadhaa lillah rafa'ahu Allah, yeyote atakayejinyenyekeza kwa ajili ya Allah basi Mwenyezi Mungu atamuinua. Ukawa na tawadhu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yule aliyekutafutia kazi, yule aliyekuoa mwanamke huyo, yule mumeo aliyekuoa, yule aliyekulea, yule aliyekufundisha, wa halum majara, ukajinyenyekeza kwa ajili ya Allah na kuheshimu daraja ya huyu mtu, rafa'ahu Allah. Mtume anasema Mwenyezi Mungu mtu huyo atamuinua.
Lakini hakumalizia hapo, waman takabbara, na atakayeleta kibri katika sekta yoyote, ukaleta kibri, Mtume anasema wadaahu, Mwenyezi Mungu atamshusha huyo mtu chini. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshe chembe za kibri zilizo katika nyoyo zetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki na ndugu zetu wa Kiislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aijaze amani nchi yetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum